Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni furaha iliyoje kuungana nawe siku kama hii ya leo katika kipindi cha H-Express. Haswa leo tunazungumzia masala ya ushauri, na bila shaka mgeni wangu ni yule yule mzee David Omandi, na najua wengi tumetangamana pengine makanisani hapa nje, wengine mnanisimamisha barabarani, na kuna wengine wanaulizia mzee David Omandi, ile sare amevaa ni sare ya nini ama ya watu gani? Je, yeye ni polisi? Huenda mzee, hawa ni wale ambao walijiunga nasi katikati wakapata kipindi tayari kishaanza, kwa hivyo hawajui sare hii ni ya watu gani.
Asante. Sare hii ni ya wanachaplainsia. Katika kanisa letu tuko na kikundi ambao kimejitolea kufanya kazi kwa wale watu ambao wameathirika na matatizo. Hata kipindi hiki tulikianza kielezea mwanachaplainsia ni nani na anasoma nini na anafanya kazi gani. Katika anasoma nini ndio ikaleta hii topic ya counseling. Mkumbuke vizuri ya kwamba tulisema kuna nguzo tano ambao wanachaplainsia husoma. Wanasoma mambo ya comforting, mambo ya counseling, mambo ya witnessing God's love, mambo ya liturgy na mambo ya kuwa resourceful.
Tukamaliza moja, ufariji.
Sasa tulimaliza ile ya kufariji, sasa tumeingia ya ushauri.
Ufariji. Ushauri.
Sasa katika ushauri kuna vipengele vingi sana katika ushauri. Ushauri si moja. Kuna ushauri wa watu ambao wako katika matatizo, ushauri wa watu ambao wanataka kuoana, ushauri wa familia. Ushauri ni aina mingi. Sasa tukawa tunazungumzia zaidi ushauri wa watu ambao wanataka kuoana.
Naomba wacha tushughulikie ushauri ya wale ambao wanapanga pania kuoana, tuweze kumaliza kisha tuingie ushauri katika familia, manake sasa naona karibu zinakaribiana na maswali mengi ambayo tumetumiwa hapa, mengine tutayajibu leo, lakini maswali mengi naona ni ya wale ambao tayari wako katika ndoa.
Asante. Unajua vile tulivyoanza kusema ni kwamba watu wengi ambao wako katika ndoa kwa hakika hawakufanyiwa masomo ya ushauri kabla ya ndoa.
Kabla.
Sasa matatizo ambao wako nayo ni kama tunayagusia tunapoendelea kuzungumza, ndio unaona wanaleta maswali.
Wanaleta maswali yale.
Jinsi ambavyo ninavyosema ni kweli, tukimaliza ushauri kabla ya ndoa ni vizuri tuingie ushauri wa ndoa.
Ili tuweze kusonga wote kwa pamoja. Wiki iliyopita tulitumia kipindi kizima kujibu maswali ambayo wale watazamaji wamekuwa wakiulizia. Na wiki hii tukasema kwamba tunazamia swala la mke au mme mwema ni mzuri ni yupi ama ni nani?
Asante.
Lakini kabla tuende pale mzee, wacha tujibu maswali mawili, manake naona kuna maswali ambayo watu wana matatizo wanahitaji msaada.
Yako mengi sana.
Sijui kama walikupigia simu.
Yako mengi sana, naendelea kuwashauri wengine wale ambao wanaandika message na wajibu, wengine wanapiga simu. Siku hizi tumeanza kufanya counseling kupitia kwa simu kwa sababu mtu amepiga kutoka Kitale. Ako na matatizo chungu nzima. Tunaongea naye kupitia kwa simu mpaka namuelekeza ajielewe, aelewe tatizo lake na atafute shida, suluhisho la shida yake iko wapi.
Na tuzungumze unapopatwa na shida, naomba tuzungumze bana. Hakuna haja wewe ukajitoa uhai. Ni dhambi kubwa sana kujitoa uhai. Pengine nimeona watu wengi wanajitoa uhai kwa sababu ya matatizo, pengine tumtakie afueni ya haraka. Kuna mwanamuziki kutokea maeneo la Bonde la Ufa, mwanamuziki mashuhuri ambaye pengine inasemekana kwamba kutokana na matatizo ya ndoa ametaka kujitoa uhai, lakini ikatibuka, manake hakufa, lakini yuko mahututi hospitalini. Kwa hivyo acha tumuombee apate nafuu ya haraka. Lakini mzee, watu wazungumze, unapokuwa na matatizo, kujitoa uhai sio suluhisho.
Asante. Ndio sababu tumekuja kwa television ili kujaribu kusaidia wale ambao wako na matatizo rohoni. Unajua, unaweza kuona mtu ni mzima kwa kumwangalia umbo na sura, lakini akili yake imedhoofika kwa sababu ya mawazo mengi sana ambayo yamejazana pale. Katika lugha ya Kiswahili tunasema mtu akiwa na mawazo ambayo hayatoki nje anakuwa na msongamano wa mawazo. Katika lugha ya Kiingereza tunasema anakuwa na stress. Wakati mwingi watu huwa na matatizo ndio, lakini mwenye kuyaongea matatizo yake na nje ama atafute mshauri ayaongee, Hupunguka, wasayansi wanasema hupunguka kwa nusu. Unapopata mshauri muongee, akusikize, wewe uongee, utoe yale yote ambayo yako katika moyo wako. Hata mawazo yale ambayo ulikuwa nayo mabaya unasikia yakikutoka. Ndio unafanya unasikia mtu anasema
Anapumua.
asante, umenisaidia. Umemsaidia kivipi? Kwa sababu amekubali kuongea. Mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao mko na masumbuko katika nyumba, wengine ni masumbuko ya ndoa, wengine ni masumbuko ya kutopata watoto, wengine ni ya kuwa na wanaume ambao si waaminifu ama wanawake ambao si waaminifu, wengine wameshindwa kutatua mambo haya, anashindwa apeleke kwa nani? Najua mafundisho ambayo tuko nayo hata kanisani, unakuta ushauri ambao unatolewa kanisani ya kwamba si vyema mtu atoe siri ya nyumbani nje.
Ni nyumba yake.
Na watu wanasema wenyewe si vyema mimi nitoe siri ya nyumbani kwangu vile nasumbuka vile nateswa nje. Pastor alituambia kwamba tusitoe. Nao akiwa mzuri katika kutotoa, atanyamazia shida yake, na hiyo shida inaendelea kumkula ndani mpaka mwisho nakuja kuona mtu siku ikifika ya kulipuka, aidha auwe ama yeye mwenyewe afanye nini?
Itamkula immalize.
Ajiue. Ushauri ambao tunaotoa ni kwamba tafadhali, tatizo lolote ambalo liko jaribu kulitatua. Mkiona muelewani, jaribu mtatue mshauri, ili mshauri akiingilia mambo yenu, mkikubali mpone, mtapona.
Wacha, kuna maswali matatu tu peke yake, manake maswali ni mengi, naamini nimekupa maswali yale ambayo wameuliza hapa ni mengi sana, lakini tutajibu matatu kwa leo, kisha tuende katika mjadala wetu wa siku ya leo. Swali, hebu angalia swali la pili pale.
Asante.
Kuna huyu dada ambaye hatutataja jina lake, lakini anasema alifunga ndoa ama aliolewa kwa mume wake, lakini baada ya miaka 7 baada ya miaka 7 akaondoka, wakawachana.
Jina lake ya miaka 7 waliwachana.
Manake sasa yule mume wake alikuwa anamalizia hela ambazo wanapata tokana na biashara yao kwa wanawake, kiasi ya kwamba ile biashara ikafungwa. Lakini anasema huyu mume wake sasa ana mke mwingine, lakini yeye bado anampenda yule mume wake. Kwa hivyo anauliza afanye nini?
Asante. Swala hili linakuwa ngumu kwa sababu lingezungumziwa wakati walikuwa wanawachana, hiyo familia haingefunjika. Upande wa fedha, tunapotaja finance ndio jambo moja kubwa ambao huvunja nini? Familia. Hawa wakati ambao walikuwa wanafanya biashara, walishindwa kutunza mali yao, walishindwa kutunza fedha. Sasa ikawa mume, unajua wakati mwingi ni kweli wanaume wengi Mungu akiwabariki wapate fedha kwa wingi, wanaanza kutazama wanawake wengine wapi?
Nje.
Nje. Sasa inaonekana pengine huyu naye alienda akatekwa nyara na shetani, akaanza kuona wanawake wengine nje kwa sababu ya mali aliyo nayo, akafanya biashara ikafanya nini? Ikaanguka. Nao biashara kuanguka ikalazimu huyu mwanamke ambaye mwenye biashara sasa aone ya kwamba huyu mwanaume ni mbaya sana, amefuja pesa, hata biashara ambayo tulikuwa nayo imeanguka, sasa ni afadhali tuachane. Waliwaachana kwa sababu ya pesa, lakini ile upendo wa ndani bado ilikuwa intact. Unaona, miaka 7 huyu mwanaume ameoa mke mwingine. Sasa yule mke ambaye alimwacha tena anataka kurudisha upendo kwa yule mwanaume ambayo sasa itakuwa ni ngumu.
Hataki kurudisha upendo, manake anasema mimi bado nampenda. Kwa hivyo ile upendo ilikuweko tu pale pale.
Asante, asante. Unajua ako na upendo kwa mume ambao waliwachana. Sasa ile nafasi ambayo alicreate katika hiyo nyumba, mwanamke mwingine amefanya nini?
Amechukua.
Amechukua. Upendo huu ambaye alio nao hauna nafasi tena.
Hauna nafasi.
Haina nafasi huyu, hakuna nchi nyingine. Ile kitu ambayo hakutuambia, hii marriage yake aliifanya kivipi? Kuna marriage ya njoo tukae pamoja bila kuhusisha anybody, ambao wanasema kama we stay. Kuna ile ambao wanaifanya kihalali, ndoa ambayo inatambulikana na serikali. Je, wako na watoto? Kuna uwezekano katika hiyo miaka 7 walizaa watoto. Hawa watoto wako na nani? Kama huyu dada angefafanua zaidi atuelezee ikiwa upendo wake kwa huyu mwanaume bado upo, anatakaje? Ni vizuri ashauriwe na kansela. Maana kama ndoa hii haikuwa katika misingi nzuri, Na yule mwanaume ameingia katika ndoa nyingine. Hivi ni kusema akitaka tena kurudisha huo upendo wake, huyu mwanaume atakuwa na mabibi wangapi? Mabibi wawili. Tatizo moja lina create matatizo mengine. Kuna uwezekano tena shida nyingine ifanye nini? Itokee, kwa sababu yule mwanamke mwingine ambaye ameolewa hapa naye hataleta amani.
Wacha nikupeleke katika swali lingine. Kuna jamaa anauliza swali hapa, anasema itakuwa kuwaje basi umpende mke? Swali namba 4 pale. Utampenda vipi mke ambaye hakuheshimu? Na kila wakati akienda kitandani usiku, akienda kulala usiku, yule mke anakuja na ile nguo finyu, wanaita skin tight. Swala hili gusie tu kwa juu juu, manake najua
Unajua masuala haya raundi ile ingine ulinielezea tusiingie zaidi kwa sababu mambo haya huzungumzwa kama watoto wako.
tusiingie sana manake Lakini unaweza mpa mawaidha tu yule, manake huyu kaka ni kama hafurahishwi na tabia hii ya mke wake kuelekea.
Unajua mambo haya hajafafanua kidani, kwa sababu mke anaishi nyumbani, yeye kuja na skin tight ni kuonyesha ya kwamba kuna mambo fulani ambayo mwanaume amefanya ambayo hawajayaongea, Hawajayazungumza.
Wazungumze.
Ni kama anamtesa ili arudi kwa meza waongee.
Wazungumze.
Huyu mwanaume mimi namuomba ya kwamba atafute njia wazungumze.
Wazungumze.
Huyu mwanamke atamuelezea kwa nini anavaa skin tight.
Yeah.
Yeah.
Watatue matatizo yao.
Watatue matatizo yao kwa njia ambayo ni ya upendo.
Kama bibi yako anakuambia, swali nambari 7 pale sasa, kama bibi yako kila siku anakuambia eti uko na mpango wa kando na kwa kweli huna na haujawahi fikiria hivyo, je, bibi kama huyu utamfanyaje?
Wakati mwingi nyumba nyingi zimevunjika kwa sababu ya kutoaminiana.
Unashuku mwenzako.
Na kwa hakika tatizo hili ni kubwa kiasi ya kwamba linasaidiwa sana na simu. Hizi simu ambazo tuko nazo zimechangia pakubwa katika kuleta tofauti kati ya watu wawili katika ndoa.
Manake umegusia, umefika pale, wacha nikuongeze swali la 9, manake lina uhusiano kidogo na ile ambayo unasema kwamba mimi bibi yangu, nitasoma tu sehemu ya kwanza, mimi bibi yangu siku hizi nikiwa kwa nyumba anazima simu.
Sasa ndio nilikuwa nataka kukuelezea kwamba kwa hakika simu zetu, messages ambayo tunatumiwa na marafiki zetu wengine si nzuri katika familia. Hawa wanawake ama wanaume wamekuwa uerevu kiasi ya kwamba ukisahau simu kwa meza, jambo la kwanza ambayo anafanya ni kuscroll messages, akisoma aone ni nani ambao mnayezungumza naye, nani ambao mko na uhusiano katika kuongea, anakuja kugundua love messages. Sasa hata akipata moja, hiyo love message ina click kengele katika akili yake, kama ala, kumbe ana mtu ambaye anayempenda. Anytime ambao unachelewa nje, kama masaa yako ya kutoka kazini ni saa 11, unachukua 1 hour 2 hours uko nyumbani every day, unakuja saa 1 saa 2, alafu sasa ifike uanze kufika nyumbani saa 4.
Anajua umepitia sehemu fulani.
Huyu mama ambaye ameona hii message ama huyu mume ambaye aliona ile message anaanza kufikiria ya kwamba huyu ile message ambayo niliyoiona pengine amekutana na huyo mtu mahali, ndio sasa imemfanya afanye nini, achelewe. Wakati mwingine wengine hufikiria ya kwamba kuna mambo hayo, na kwa hakika inakuwa ni kweli. Akina mama waliumbwa na Mungu kuwa na hisia. Katika mawazo yao wanaweza kuona vitu ambao vimefanyika na wewe mwenyewe hujui wameonaje. Katika mwili yao kuna senses zingine ambao wako nazo ambao zinaweza kuambia mambo hayako sawa. Ukiona mama ameanza kuanza kuuliza ya kwamba ikoje, inaonekana huko na watu nje, hiyo hisia zake zimefanya nini? Zimeanza kusimama. Nao tatizo ambalo liko ni kwamba huyu mwanaume jinsi ambavyo amesema hajawahi kukaa chini aelezee mke wake asiwe na wasiwasi, amwashue ya kwamba inakichwa sasa vile unavyofikiria sio vile ilivyo. Hata wakati mwingine wanawake wengi hupata mashauri kutoka kwa wanawake wengine ambao wanafunja familia. Kama kuna mmoja ambaye naitoa kama mfano ili watu wengine wasikie. Kuna mmoja ambaye alikuwa Ameona familia fulani ambao ni wazuri sana kwa uhusiano. Mume na mke wanawasiliana vizuri, wanatembea vizuri, wanafanya mambo vizuri. Lakini huyu mama ako kwa duka ambao mlango wake unaangalia stage, mahali gari zinasimama watu wakishuka. Yeye kila siku huona mume wa huyu mwanamke akishuka kwa hiyo stage, wanashukishwa na mwanamke mwingine ambao wanafanya kazi naye. Unajua wanaume kazini na wanawake kazini wako na uhusiano mwingine ambao mtu wa nje unaweza kudhania ni marafiki wa ndani, kumbe sio.
Kumbe sio. Kumbe sio.
Sasa mumefanya na huyu mwanamke kwa miaka mingi, mumezoeana kiasi ya kwamba unamuona kama your real neighbor. Hauna uhusiano mwingine. Sasa huyu mwanamke alitazama hawa wakishuka kwa gari. Wanaposhuka wanasimama kidogo, wanaongea, alafu wanaagana, huyu ana cross barabara, huyu anakuja nyumbani. Sasa mama huyu akatumia hiyo, akamuelezea mke wake ya kwamba wewe unalalia masikio, unamuelewa mume wako. Unajua mama ambaye hajawahi kufikiria mume, anapoulizwa swali na mwingine ya kwamba unamuelewa mume wako, hiyo inapiga kengele. Kwani nimeelewa aje? Anataka kujua zaidi. Huyu akamwelezea, akamwambia kuna anaposhuka gari kuna kamwanamke kengine ambao wanasimama naye wanaongea, alafu wanawaachana.
Akapewa habari. Kila wakimaliza wanakumbatiana kidogo.
Inaonekana. Sasa mimi naona si bure. Ukitaka kujua ya kwamba yale nakwambia ni kweli, njoo kwa duka yangu.
Njoo, ehe.
Akamuinvite. Sasa huyu mama akaja kwa hiyo duka. Huu mfano ni mzuri kwa kuelezea maswali haya. Sasa huyu mama akaja kwa duka, wakakaa pamoja masaa yale ambayo mume anashuka. Mume akashuka na yule mwanamke naye akashuka.
Na yule.
Wanapotembea sasa across, ndio huyu apate nafasi ya kuachana ile na huyu akuje. Ghafla mume akasimama, hawakujua ni nini imefanyika. Alafu all of a sudden yule mwanamke akapendi kuelekea chini, alafu akarudi akafesi yule mwanaume, wakaja wakaangaliana. Pande ile ingine wanamulikwa. Macho manne yanawatazama. Tazama, ona, unaona? Anamfanyia nini? Huyu mwanamke akasonga karibu na uso wa huyu mwanaume kiasi ya kwamba kuonyesha ya kwamba anambusu. Unaona? Nilikuelezea, angalia, anambusu sasa, anambusu.
Na yule akathibitisha akiona kwa umbali, akasema
Alithibitisha, damu yake ikapanda. Mama akasema leo ndio leo ndio leo nimeona.
tunamalizana.
Hawezi. Alafu after muda mchache hao watu wawili wakawachana. Huyu mwingine akaenda na huyu akaja nyumbani. Mama alikuja nyumbani akiwa amewaka moto. Anamwambia wewe, you have been cheating me. Yaani nilikuwa nafikiria wewe ni mtu mwaminifu. Mbona wewe uko na wanawake nje? Mwanaume anajaribu kusema bwana, mimi sina wanawake nje, mimi niko na wewe tu.
Lini? Ehe. Anamwambia nilishuhudia.
Anamwambia nimeona na macho yangu.
Huwezi nidanganya.
Leo hata nimeona ukiwa na mwanamke ambaye amevaa skati ya red na ulimbusu nikiona. Yule ukishuka gari hapo, yule kama mwanamke ambao mlisimama alafu akakubusu akiwa na skati ya red. Mume akamwambia, oh my wife, wacha nikuelezee ukweli wa mambo. Tuliposhuka gari tu tukitembea hivi, mdudu fulani aliingia kwa macho yangu. Unajua kuna wadudu wengine ambao akiingia kwa macho anawacha maji ingine ya uchungu sana. Sijui kama ushawahi kutembea.
Mara mingi sana.
Mdudu aliingia kwa macho yangu, yule mama akanisaidia kufanya nini? Kumtoa. Alipomuona akienda chini, najua Waafrika hutumia nyasi kutoa mdudu wapi? Kwa macho.
Kwa macho.
Sijui kama kwenu mnajua mambo haya.
Ehe, nimeiona mara mingi sana.
Alipendi kuchukua ile nyasi, anachomoa hivi, alafu akafanya nini? Akaitoa. Sasa ile ambaye alikuja karibu kuitoa, wao waliona ni nini inaendelea? Ni kesi, ni busu.
Ni busu.
Sasa unaona interpretation, kuna kitu ambacho tunaita perception. Unapoona mtu akitembea na mwingine, una perceive ya kwamba they are friends. Nayo unajichashia mambo.
Unajijazia mambo.
Sasa ukishajichashia, huyu mtu akija nyumbani hamtaelewana. Maana wewe umeona ama kuna mwanamke unaona.
Hii tabia ya kushuku mwenzako hii.
Sasa hii huyu mwanaume anastahili akae na mke wake, ajaribu kumwashua ya kwamba what you are thinking is not true. Si vyema vile unavyofikiria. Akiona haelewi, basi atafute ushauri kwa mshauri.
Hata huyu mwingine ambaye mke wake anazima simu amuulize ni vipi.
Sasa hii kipindi, huyu swali la mwisho, naye shida yake ni kwamba hii simu wakati mwingine hupigwa ikiwa na watu ambao si sawa. Ukiona nyumbani, unajua vile wamefanya ndugu Chacha, Nyumbani wake na wanaume ambao hawaelewani wameweka password kwa simu zao ili hata akiwacha kwa meza mwenzake hawezi kuiaccess.
Jamaa ako salama kabisa.
Sasa unapoona mume akija nyumbani anazima simu, hataki simu ilie wakiwa na mke wake, huyu pengine ako na marafiki ambao wanaweza kupiga simu walete shida wapi? Nyumbani. Wajaribu watatue. Unajua watu ambao wanaopendana nyumbani, ushauri ambao natoa, kama huna mambo nje, wacha simu yako ikiwa open.
Kuna yule ambaye nilikumbana mambo kama yale hivi majuzi tu, jamaa akasema kwamba unajua, mimi simu yangu ikiwa mfukoni, mara mingi wanaume akitembea inajifinya finya, kwa hivyo unapata umewapigia watu wengine. Kwa hivyo akaamua kuweka ile password ili kuzuia mambo kama yale.
Well, password ambayo ni ya kuzuia simu isijipige, hii si mbaya, lakini kuna password ingine ya WhatsApp, ingine ya nini, ya messages, ili mtu asije akasoma message ambayo kuna wengine wako na tabia ya kwamba anapotumiwa message anaidelete immediately.
Yaani amefunga kila mahali, Hawezi ukaifuata eh.
Kuna siku moja ambayo imefanyika, mume ni mwerevu kabisa, anapotumiwa message ya mwingine ambaye ako naye msituni, kwa sababu wengine wako nayo, hatuwezi kukataa, anaisoma alafu ana delete immediately. Siku moja ikaja kama ako kwa bafu, huyu mke wake akaiona, akasoma, akanyamaza na hakumuuliza. Unajua wakati mwingine kuna techniques zingine ambao watu hufanya, anaenda anaprintiwa messages zote, ndiye anakuja kugundua, oh, mimi nakaa na mtu ambaye anafikiri ni mwaminifu, kumbe huyu mtu aliharibika kitambo.
Kabisa.
Matatizo haya yako katika nyumba. Kama unataka kutunza nyumba yako, tafadhali kuwa honest, kuwa mwaminifu, maana wakati ambao umeanza kwenda nje unavunja familia yako.
Kuwa mwaminifu, usimpe shetani nafasi ya kuvunja ndoa yenu.
Yeah. Yeah.
Mke au mme mwema ni yupi? Sijui kama walituma ujumbe.
Swala hili tuliliuliza watu watazamaji wetu wajaribu kujibu, kwa sababu watu wengi tumefanya makosa mengi. Tumefanya makosa mengi kwa sababu hakuna mwanamke ambao si mzuri.
Haswa vijana wale ambao wanapania kuoa.
Hakuna mwanamke ambao si mzuri, hakuna mwanaume ambao si mzuri. Ajabu ni kwamba yule wewe ambao unafikiri si mzuri ni mzuri kwa mwingine.
Kwa mwingine.
Ndio sababu niliuliza swali, wajaribu kurespond sasa. Mke ama msichana mzuri ambaye anayefaa kuolewa ako ni yupi? Ama mvulana mzuri ambaye anayestahili kuoa msichana mzuri ni yupi? Ili kila mtu ajaribu kutuelezea, kwa sababu hata wewe Chacha, si ulitafuta ukaweka qualities, unasema nikipata ukakaa chini ukasema nikipata huyu ako na hii, ako na hii, ako na hii, huyo ndio mzuri according to me.
Ukaweka mezani.
Ndio nilikuwa nataka wachangie. Wengine wachache wameandika, wameleta mengine, ni vizuri tuyasome ili na wao wale ambao wanaotutazama wawe na opinion yao wajaribu kuongezea mengine. Now,
Naona unataka kusoma ujumbe, wacha tupumzike. Wale tujiunge na wao katika sehemu ya pili, tusome hizi ujumbe alafu tufanye sasa, tukamilishe sasa kipindi.
Asante.
Mtazamaji, nimetaka tumalizie pale ili ndio sasa tukirudi sehemu ya pili ujiunge nasi sasa tukuambie majibu yenu yamekuwa ni yapi, na je ni sawa, na pengine ni yapi ambayo wewe unafaa kuzingatia unapomchagua mke mwema. Na wale ambao tumeshafanya uamuzi huo, pengine tusaidiane tuwe wake wema ama waume wema katika nyumba zetu. Tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Mtazamaji, tunauliza swali, mme mwema ama mke mwema ni yupi? Tulikuomba uweze kututumia ujumbe, wengine mmetuma. Wacha tupitie mawili matatu kisha tuweze kutamatisha kipindi hiki, tukuambie kuanzia wiki ijayo tunazungumzia masuala yapi mzee. Tulipokuwa tunaenda mapumziko kidogo, ulikuwa unataka kutuelezea wamesema nini hawa ama huyu mtazamaji anayetutizama, ujumbe zao.
Asante kwa wachache wale ambao walifaulu kutuandikia. Mmoja ameandika points karibu 5 na najua hizi wengi wanazishikilia. Wakati mwingi inafurahisha kusikia watu wanapoanza kusema vile vitu ambao unastahili kuangalia ndio ujue mtu ni mwema. Kila mwanaume ambaye hutaka kuoa anaweka vipengele hivyo katika akili zake ya kwamba natazamia kuona hiki na hiki na hiki ndio nijue huyu ni mzuri ama ni mwema wa kuoa. Mmoja amesema jambo la kwanza ambalo mtu anastahili kuangalia ni tabia yake. Kwa hakika huyu hakukosea. Tabia ni jambo moja ambalo mtu anastahili aone huyu ako na tabia ipi, akubaliane nayo ndiye aseme huyu mtu ni mzuri, kwa sababu hiyo ni point moja amepata. Wakati mwingi wanaume wameweka hivyo ni percentage ya kwamba mke mzuri ama mume mzuri au ni kwa wasichana lazima awe na over 60% uzuri, alafu kuna 40% ubaya. Sasa tunapoyazungumzia haya kwa kawaida tunataka kuona watu huita nani mzuri, kwa sababu hilo neno huyu ni mzuri kwa wengine unaweza kusema huyu ni mzuri, mwingine akwambia huyu ni mbaya. Sasa ndio tunataka tuone wanafikiriaje. Mmoja akasema ni mtu ambaye anayetenda kazi.
Ana bidii.
Kuna kutenda kazi na kuna kufanya kazi.
Tofauti. Tupe tofauti.
Na mwenye kufanya kazi ni mtu ameandikwa. Tuseme ni mwalimu, daktari, nurse, nini. Huyo ni mfanya kazi. Lakini mwenye kutenda kazi anaweza kuwa mkulima, lakini ambaye anayejua analima sawa sawa.
akishika jembe
Miaka ya nyuma wanaume wengi walikuwa wanatafuta mwanamke ambaye anayetenda kazi. Yaani wanatazama kwa mbali, wanaangalia huyo msichana akiwa shambani, wanaona vile analima. Wanasema yes, huyu
ama anaenda vibuyu ngapi mtoni?
Vibuyu ngapi mtoni, anafanya nini? Huyu mtu anatoshea, anajua kufanya kazi yake. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine ambao wameweka ya kwamba mtu mzuri lazima awe mtenda kazi au mfanyikazi, vile walikuwa wanasema.
Awe mtenda kazi.
Nao mwingine, jambo lingine walisema ni mtu mkarimu. Mimi Nayafurahia haya.
Mkarimu. Mkarimu.
Maana ukiyaona haya vile yamepangwa ni yale ambao watu utasamia wakiwa kwa nyumba, anafurahia kuona mke wake ama mume wake akiwa na mambo haya.
Ukarimu ni jambo nzuri sana.
Ni jambo nzuri hiyo. Alafu mwingine anasema mtu ambaye anayekupenda. Yenyewe hakuna mtu anaweza kuita mzuri ambaye amekukataa. One who loves you. Yule ambaye anaweza kukupenda. Hiyo ni hatua nyingine ambayo naifurahia pia. Na ya mwisho wakasema mtu aliye na heshima. Ninapokuwa katika hali ya ushauri nikiuliza vijana wanielezee mwanamke mzuri wa kuoa ni yupi, Bwana Chacha, nikianza kuyataja majaji utashangaa ya kwamba watu utasema mambo tofauti. Kuna mtu ama kuna mvulana ambao utafuta msichana aliye na mwanya katika katikati ya meno yake.
Kuna mwingine nimeona alituma ujumbe akasema jambo la kwanza ni kumuona.
Jambo la kwanza ni kumuona sura yake, umbo yake, na sana sana wanaume ukiwauliza wakuelezee mwanamke ambaye aliye mrembo mzuri wa kuoa ni yupi, utashangaa.
umbo,
Kuna yule ambaye anataka kuona shingo ndefu ambayo iko na mistari hapa. Katika sehemu zetu za Nyanza kuna watu ambao ulipa ng'ombe extra ikiwa mwanamke ako na hiyo mistari hapa.
Nyanza upande gani? Manake sasa Nyanza ni kubwa mzee.
Asante, Tukitaja Nyanza wacha tuiwachie hapo. Nasema
unajua mimi na wewe tunatoka Nyanza, lakini wewe unatoka kwingine, mimi natoka kwingine.
Asante, nataka kusema hivi. Jambo moja ambao mtu fulani amependa ni shingo ndefu ambayo iko na nini? Na mistari. Na kwa hakika anapoenda kulipa dowry analipa ng'ombe extra kwa sababu hiyo mistari tu. So watu wanapenda mistari kwa shingo, wengine wanapenda mwanya kwa meno, Wengine wanapenda sura, rangi.
Kuna makabila naona wanaangalia miguu, lazima miguu ilichongwa ikachongeka kabisa.
Asante, asante. Unajua wengine wanaangalia miguu, miguu ambayo iko kidogo straight ama imefura kidogo, akivaa viatu mzuri anaingia sawasawa. Unajua watu hujivunia mambo tofauti tofauti ya uzuri.
Hii tunahitaji mzee, kuna nyama iko hapa nyuma ya miguu inaitwaje? Unajua jamaa ndugu zetu kutoka magharibi wanaangalia hiyo mguu ina uzito fulani kidogo.
Asante. Unajua tukitafuta jina la Kiswahili litatuletea shida, lakini nataka kusema hivi.
Pengine mwenzetu Jason atuambie wanahitaji Kiluya ile.
Asante, asante. Tutaiongea zaidi, lakini tuseme hivi, matakwa ya kila mtu, jinsi anavyoona mwenzake yule ambaye anaita mzuri, anavyokaa, hivi ndivyo roho yake inataka. Kuna wale ambao wengine wanataka mwanamke ambaye ako na mizigo kule nyuma, wengine wanataka mwanamke ambao ni mwembamba.
Mizigo.
Nikisema mizigo mnaelewa vile nasema. Wengine wanataka wanono, wengine wanataka wembamba. Sasa mambo haya yote mwenye kutazama na kupenda ndio ndio anaweza kuitwa mume mzuri ama mke mzuri. Jicho lako ndio linakuchagulia. Mnaweza kwenda kwa soko mpate nguo zimepangwa chini, ile ambayo unachagua ni ile ambayo mwenzako aliangalia akasema hii siipendi.
Ile mimi nitachagua.
Kwa hivyo kile unachopenda ni roho yako inataka. Mwingine akasema hivi, mwanaume mzuri ni yule anayemcha Mungu. Na huyu muangalie mahali anatoka yeye.
Na hiyo ni jambo la kwanza kulingana na ujumbe wake amezingatia.
Jambo la kwanza ambalo wale ambao ni watu wa dini waweke hilo liwe jambo la kwanza, mtu anayemcha Mungu. Mahali Mungu yuko, akiwa kwa mume ama akiwa kwa mke, akiwa kwa watoto, nyumba hiyo iko salama. Ni kweli? Sasa huyu akasema jambo la kwanza, mtu anayemcha Mungu ndiye mzuri. Alafu mwingine akasema mustahifu katika mavazi. Jambo la mavazi.
Mavazi yake ni nadhifu, ya heshima.
Unajua kuna watu ambao nataka nizungumzie jambo hilo kindani ya kwamba honestly mahali ambao tunaelekea sasa, mavazi yameanza kushinda watu. Ukiangalia sana sana akina dada wanakimbizana na fashion. Fashion ikija ya mtu kuvaa skin tight ambayo tulizungumzia mwanzo, hii longi ambayo inafanana socks. Unaona everybody anataka kuivaa atembee town akiwa nayo tu. Now kuna watu ambao wanajua hiyo sio heshima.
Kuna wakati sijui kama siku hizi bado ipo, lakini kuna wakati nimeona mitaa ya Nairobi akina dada sana wamekumbatia hiyo fashion sana, wanapenda kuvaa zile nguo za juu kidogo ambayo imeshuka kidogo pale chini kidogo. Kwa hivyo inakuwa ni kana kwamba inaweka wazi sehemu zile za siri.
Unajua wakati mwingine mavazi mabaya yanaweza kufanya watu wakujue wewe uko na tabia mbaya. Huyu anayezungumzia ya kwamba mtu ambaye anayevaa mavazi ya heshima inaonyesha kwamba huyo mtu mwenyewe anajiheshimu na anaheshimu mwili wake.
Anajiheshimu.
Unapovaa mavazi ambayo si ya heshima, unajidharau wewe na unadharauliwa na watu wengine. Kwa hivyo point hii ambayo anayeiweka, mnaona ilileta matatizo siku chache zilizopita hapa nchi yetu ya Kenya. Unaona kina dada walitokea wakasema no, jinsi ambavyo ninavyovaa ni mimi mwenyewe, na sheria yetu inaruhusu uhuru wa mtu kuishi vile anavyotaka.
Ni uamuzi wangu.
Sasa my dress
Uamuzi wangu.
my choice. Sasa jinsi ambavyo ninavyovaa ni mimi mwenyewe nataka. Yenyewe huyu anasema mwanamke mzuri ni yule ambaye anayevaa kiheshima. According to him, ameanza kuweka mstari, mtu ambaye hajavaa kiheshima huyo kwake si mzuri. Asante. Point nyingine, mmoja anasema ni yule ambaye anayeheshimu familia yangu. Sasa utajuaje huyu anaheshimu familia yako?
Na anasema kwa undani, naona anasonga ndani kidogo, anasema anaheshimu familia ya mume na kuwa kutenda usawa kama wazazi wake wenyewe. Yaani ana usawa, ile heshima ya wazazi wake, pia anaheshimu pia ile familia ya wazazi.
Huyu ambaye, asante, huyu ambaye ameandika swali hili ni mtu ako katika ndoa.
Maana wakati mwingi mume na mke wanapokaa nyumbani, wazazi wanapowatembelea, tuseme kama wako Nairobi hapa, kuna akina dada wengine ambao hukataa wazazi wa mwanaume, ama kuna wanaume wengine ambao hukataa wazazi wa mwanamke. Wanasema no, sitaki wakuje kukaa na mimi hapa. Huyu anasema yule ambaye atakayeheshimu wazazi wangu, huyu ni mke mzuri ama huyu ni mume mzuri. Ni kweli wakwe wanastahili kuheshimiwa. Wapende wakwe wako vile unavyopenda wazazi wako. Sasa utakuwa mzuri.
Na uhusiano wenu utakuwa mzuri.
Unajua wakati mwingine uhusiano wetu umeharibika wakati ambao mke wako anafukuza wazazi wako, lakini wake wakija anacheka, anawakubali, anawanunulia vitu, yani nyumba inakuwa na furaha.
Anawakubali.
Lakini wako
Na vile vile hata waume pia wana tabia ile.
nao nyumba kama hizo huwa wakati mwingi hazina raha. Ndio huyu anasema mwanamke mzuri ama mwanaume mzuri ni yule ambaye anayekubali wazazi, wapenda wazazi wake kwa upande zote, wazazi wa nyumbani na wazazi wale amali ameoa.
Kuwe na hiyo usawa.
Yeah.
Kuna yule ambaye anajibu hapa anasema awe tayari kumkubali mume wake hata wakati wa shida, aelewe mambo.
Asante. Unajua wakati mwingi point hiyo iko. Mwanamke anaweza kukupenda kwa sababu unazo ama kwa sababu uko na kazi.
Shida ikija.
Lakini kwa bahati mbaya jambo lifanyike ukose kazi, unaona hiyo family ikifanya nini? Ikivunjika.
Inaanza kupata msukosuko.
Inaanza msukosuko. Unajua huyo amesema vizuri ya kwamba mwanamke ambaye anayekuwa tayari kumpenda mume wake, ama mwanamke ambaye anayekuwa tayari kumpenda mume wake, ama mwanamume ambaye anayekuwa tayari kumpenda mke wake wakati ambao mambo hayaendi vizuri. Wakati mwingi ukisikiza watu wakitoa viapo, anasema nitakuwa nawe wakati wa baridi, wakati wa shodo, wa joto, wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa ugonjwa, wakati wa afya.
Kwa shida, kwa raha.
Lakini wakati mwingine ugonjwa ukitokea, mtu anawachana na mambo ya ndoa, anatoroka. So huyu anasema yule mzuri ni yule anayekuwa tayari kukubali mwenzake hata kama kuwe na nini, kuwe na shida. Na mwingine wa mwisho naye akazungumza akasema jambo hili. Mwanamume mzuri ni yule ambaye ako na pesa. Sijui hii chacha wewe una pesa.
Ule ako na pesa. Amesisitiza ule ako na pesa.
Sasa hiyo unaionaje wewe?
Ule ako na pesa ni kana kwamba sasa pesa zikipotea, zikitokomea.
Si na yeye anatokomea.
Manake sasa unajua hizi pesa huwa sio lazima iwepo maisha yako yote. Huenda ikafika wakati ambao pesa hazipo.
Asante. Tatizo ambalo tuko nalo ni kwamba unapotafuta mchumba wa kuoa, watu wengi hutafuta material things. Anaso, ako na gari, ako na nyumba, ako na mali.
Mali ya dunia hii.
Hiyo mali ikiisha, haya, yule ambaye aliyesema ako na mwanya, ako na mwili mnono, kwa sababu yeye anapenda watu wanono, itakuwaje huyo akija nyumbani alafu ule unono uishe kwa sababu ya matatizo, awe amekonda?
Ama awe ni mwembamba vile unasema, lakini unajua wake unapokuwa nyumbani anakuwa mama,
Anapoolewa alafu anaanza kunona tena. Ikiwa wewe uliweka ya kwamba mke wako awe silimu na unamuoa kwa sababu ako silimu, akija nyumbani akianza kuzaa ananenepa, anakuwa chitu, utafanyaje? Ikiwa wewe ulipenda mwanya, akifika nyumbani jino moja iose ama aende anguke, hiyo meno ifanye nini?
Sasa isiwe mwanya, iwe ni pengo sasa.
Ivunjike. Itakuaje? Nataka kuzungumzia hivi. Wakati mwingi tunatafuta mambo ambayo hayasaidii ndoa.
Mambo ya kupita yanapita.
Hayasaidii ndoa hata kidogo. Hata mimi nikiwa kijana nilikuwa nafikiria vile wanafikiria.
Wewe kwako ulizingatia nini?
Mwanzo nilizingatia yale ambayo ni mabaya. Na hii itashangaza wengi, lakini huo ni ukweli. Haya mambo mazuri yote, yani kwa Kiingereza tunasema the good qualities, asiharibu ndoa. Zinajenga ndoa. Now, kama mwanamke huyu amequalify kuwa mzuri kwa macho yako, ni kusema amepita kiwango ya 50%. Tuseme ako 60% ama 70% ama 80% ama 90%, although si rahisi mtu kuwa mzuri mpaka afike 90.
Sio rahisi.
Lakini nataka kutahadharisha watazamaji ya kwamba hata akiwa mzuri 99%, Be worried about that 1% ambao hujui.
Nianze kutafuta hiyo 1%.
Hiyo 1% inaweza kuwa ni moja, lakini itavunja ndoa.
Wacha mimi nifikirie 1% inaweza kuwa nini.
Asante, fikiria alafu tupatie. Now, mtu mzuri ni yule ambao umemjua na ubaya wake. Umejua ubaya wake. Ile 40% kama ni mzuri kulingana na mawazo yako, amequalify 60%. 60 ni nzuri. Hii ingine 40 ni nini?
Pengine akilala usiku anakoroma.
Tuseme hiyo kama ni disadvantage, uiandike anakoroma. Hiyo ni moja.
Sasa ujiandae.
Nao swali ni, mimi ninapotaka kuoa huyu mwanamke na ina kichwa sense anakoroma, am I ready kuoa mwanamke ambaye anakoroma na nivumilie kukoroma kwake Usiku?
usiku?
Unaona vile tumeanza kupima, huyu mwanamke ni mchoyo. Umemuona akiwa msichana, in fact ni mchoyo. Tafuta advantages za uchoyo na disadvantages za uchoyo. Wewe unaweza kuishi na mwanamke mchoyo?
Mchoyo.
Atakuwa na faida gani na uchoyo wake kwako? Unajua watu wengine wanafikiria ya kwamba mtu mchoyo ni mbaya kiasi ya kwamba ni mbaya sana. Lakini watu ambao ni matajiri wengi ni wachoyo. Ni kweli?
Hawatoi.
Hawatoi. Na kwa sababu hawatoi, ile mali inafanya nini? Inabaki. Now, hebu chunguza ubaya wa huyu mwenzako kwa kutafuta advantages na disadvantages. Uende ugundue ya kwamba huyu rafiki unayempenda kwao ni wachawi.
Jiulize, uko tayari kwenda
Sasa unajiuliza, uko tayari? Ni mrembo ndio.
Safari za usiku.
Qualities za kumwangalia vizuri ni mrembo. Sasa jiulize swali, mrembo huyu kwao ni wachawi. Hivi ni kusema ninapomuoa, najua pengine ako na hiyo tabia nini? Ya uchawi.
Uchawi.
Nitakaa na mchawi? Usipoyapima mambo hayo, unakuja kuyastukia katika ndoa, ndio unaona ndoa nyingi zinafanya nini? Zinavunjika.
So, kwa hivyo swali hili likiulizwa, manake nimesikia vijana wameulizwa mara mingi sana. Swali hili likiulizwa, mke mwema ama mume mwema ni yupi? Mimi nianze kuangalia kwanza ubaya.
Tafuta ubaya, uelewe.
Uelewe.
Uelewe. Unajua wakati mwingi, Bwana Chacha, hii mambo inakuwa magumu kivipi? Wakati mwingi tunapoanza kuchumbiana, tunaanza na kuweka statement ambayo iko very strong. I'm looking for a wife to marry. Msichana anasema, "I'm looking for a good man to marry me." Mimi natafuta kijana ambaye ako serious. Now, huyu kijana hakuwa serious, anaanza kuwa serious huko ukora. Now, na kwa sababu wewe umetaja unatafuta msichana wa kuoa, huyu anaanza kujitayarisha awe msichana wa kufanya nini?
Wa kuolewa.
Ile tabia yake ambayo Anaficha.
anaficha.
Kila wakati anakuonyesha ile nzuri. Ile Ukikutana ana change sura, anakuonyesha yeye ni mzuri, analeta ile picha nzuri ili aingie katika qualities ya yale ambayo unatafuta.
Mkikutana, manake hata hamuishi pamoja. Ile unatarajia.
Akija kufika nyumbani, kama ushamuoa.
Sasa anashindwa kuficha sasa.
Sasa anashindwa ile mambo ambayo haukutarajia, unaanza kuanza kuyafumbua moja kwa moja kwa moja, ndio unasema, "Ala, huyu ni yule ambao nilikuwa nimeona kweli?"
Hajui kupika huyu.
Sasa hii ikoje? Sasa nitafanyaje? Tayari ushafanya ndoa, sherehe kubwa, watu wamekuheshimu, ndio unaanza kuanza kugundua yale mabaya ambayo nazungumzia ya kwamba ungeyatafuta mapema hata kabla hamjafanya nini? Hamjaoana. Na nataka kuweka fikira lingine kwa wanaonitazama. Kwa hakika, mtu ambaye anayeitwa mzuri, ambaye anaweza kukaa kwa familia yako na aishi milele, ni yule ambaye ametoka kwa familia ambao wako karibu na tabia sawa na familia ya kwako.
Kule wewe umelelewa.
Kule mahali umelelewa.
Ikiwa tabia karibu zina
Tabia ya yule msichana na kwao kidogo ifanane na tabia ya kwenu, huyu msichana atapata amani nyumbani, kwa sababu ataingia na watu ambao wanaelewana haraka. Kuna uwezekano msichana awe mzuri kwa ni anamcha Mungu, ako na sura nzuri, amesoma, ako na kazi, zile qualities ambao wamesema hapa. Lakini ajabu ni kwamba yule ambaye anayemtafuta hana hizo qualities, yeye ako na zingine ameficha. Sana sana tuseme, wengi wameolewa kwa boma ambao ziko na maswali. Msichana ni Mkristo. Ameolewa na kijana Mkristo. Lakini hawakufanya utafiti sawa. Ameolewa Kwa boma ambao tabia yao iko kinyume ya tabia ya msichana na ya tabia ya kwao. Tuseme hivi, familia ya huyu kijana iko na vitu kama sasa tuseme uchawi.
Ndio maana Ijapokuwa wao wanajidai kwamba ni Wakristo, unajua, lakini usiku ikifika
Ni Wakristo wachawi, ni Wakristo wachawi, lakini sasa unajua Wakristo wachawi nao wanatafuta msichana mzuri. Huyo mzuri according to them ni zile signs ambayo tumesoma hapa. Ako na hiyo mwanya, ako na hiyo sura, ako na hiyo namuri mzuri, ni sawa, ni mcha Mungu. Sasa wanaleta mzuri kwa boma ambao si haina uzuri. Msichana huyu ataishi?
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ndio maana naona wazazi wa kale walikuwa wanafanya utafiti mpaka kwa familia. Unajua siku hizi hatufanyi hiyo, bora tumepatana town.
Asante, kwa sababu hatufanyi, ndio watu wengi wanaumia. Anakuja kugundua ubaya wakati ambaye amezaa mtoto mmoja, watoto mbili, tabia inaanza kujitokeza, anaanza kuambiwa mambo mengine ambayo hakutarajia.
Tabia inajitokeza.
Ndio sasa anakuja kuanza kuuliza nifanyeje, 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 nivunje ndoa, matatizo yale ambayo nasikia hapa.
Nivunje ndoa ama tuendelee?
Kumbe ni vyema, ijapokuwa vijana wengi hawataki kusaidiwa kwa upande wa kuoa, wanasema wako na macho, wako na mdomo, wako na akili ya kutafuta kile wanachotaka. Lakini mambo kama haya ambayo tunazungumzia hawajui ya kwamba ni muhimu. Ukitaka kuoa msichana, si ukubali hata wazazi wako wajue anatoka wapi,
Watoe mchango wao.
watoe mchango wao. Si vibaya. Na watakapoleta majibu basi kuwa tayari kupokea, yawe mazuri ama yawe nini mabaya, kwa sababu mengine yanaweza kukudiscourage.
Mambo ni magumu.
Mambo si ni magumu hayo.
Mambo ni magumu. Lakini sasa hayatakuwa magumu ikiwa tutapata ushauri kama vijana, ili unajua nyakati zingine vile umesema tu afadhali kuzuia kuliko Iharibike.
Kuliko kungojea iharibike baadaye.
Sasa usiseme ni magumu saa hii alafu kuja kujutia baadaye. Nimesikia Mama White kuna mahali amezungumzia, anasema afadhali kuvunja uhusiano kuliko kuvunja ndoa.
Unajua uvunje uhusiano mapema kabla ya kufungwa pingu ya maisha. Unajua unapovunja ndoa sasa unaathiri mambo mengi.
Ya ndoa.
Afadhali uvunje urafiki mapema kabla ya ndoa. Biblia inasema hivi, mke mwema
Ukimaliza, ukitoa wasia.
asante. Oh, asante. Watazamaji, nasema mwanaume mzuri anayekupatia huyo mume mzuri ni Mungu. Mwanamke mzuri anayekupatia ni nani? Ni Mungu. Hivi ni kusema unapotafuta usitafute ukitumia akili zako mwenyewe. Tafadhali husisha Mungu katika mambo haya ambayo ni makubwa, kwa sababu mwanamke si nguo ambayo unanunua Gikomba. Mwanamke ni mtu ambao mnakuja kushikana muishi naye milele.
Maisha yenu.
Mambo ya milele si uwe very careful basi. Kwa wale ambao wameathirika kwa sababu hawakufundishwa mapema, bado msivunjike moyo. Mnaweza kuendelea kututumia simu zenu ili tuwapatie ushauri ya jinsi mtakavyokuwa mnarekebisha matatizo hayo. Yeah.
Asante mzee kwa sababu ya muda wako, tumejifunza mengi. Naamini wiki ijayo kuna mambo mengine tena mazuri sana ambayo tutakuwa tunaangazia. Manake swala hili tumegusa tu kidogo.
Kidogo, Hatujaingia ndani.
Tumechovya tu kidogo. Hatujaingia ndani. Tukiingia ndani najua itahitaji miaka mingi sana kugusia mambo kama haya.
Asante.
Tukutane wiki ijayo.
Asante.
Haya, mtazamaji, wacha tumalizie hapa kwa leo kwa sababu muda wetu umeturuhusu kufanya tu hayo kwa leo. Lakini tukutane wiki ijayo, manake sasa tunataka tuweze kuangazia swala lingine ambalo pia linakuathiri kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo usikose. Endapo wewe ni shabiki wa kipindi hiki, usitizame peke yako, wajulishe wapendao, waambie kwamba kuna kipindi hapa chenye manufaa katika maisha yao wote. Basi tukutane wiki ijayo. Namba za mzee ndio hizo basi unaziona kwenye runinga yako. Ikiwa unahitaji mawaidha ya hapa na pale, basi tuzidi kuzungumza. Tukutane wiki ijayo saa na siku kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.